Ningemfanyia tu hata hivi labda.
Oh, baadaye. Wewe vipi?
Shika.
Marahaba, jambo.
Ah, niko poa.
Mbona uko hapa vipi?
Ah, nilikuwa naomba maji ya kunywa.
Mambo maji ya kunywa?
Ndio, nina kiu.
Wewe uko sawa kweli?
Ah, niko poa. Yaani tu mchoko, si unajua milima milima hiyo.
Msije mkawa panya road.
Ah, mna hii. Yaani mimi kijana mstaarabu sana, napenda amani, utulivu Tanzania, amen.
Mbona kama una wasiwasi?
Ah, mna, niko sawa kabisa. Niko sawa.
Kwa shida yako maji ya kunywa.
Maji ya kunywa tu. Nilikuwa naomba maji ya
Shika utaenda kunywa maji.
hapo nitakutia hasara, kamanda hapo.
Hasara ya nini?
Yaani nipe tu maji hata hapa ndani yani.
Sikiliza. Yaani mimi wewe nakuchukulia kama kijana wangu. Naelewa? Shika ukanywe maji.
Ndio, lakini mimi hata maji ya chumvi mimi nakunywa tu, yaani haina shida. Yaani sio ina shaka kabisa. Hiyo unaweza kutumia matumizi mengine ya nyumbani.
Sikujua? Wewe mlete maji ya kunywa. Kwa vizuri.
Niko poa, niko poa. Mimi napenda sana jogging, nafanyaga na jogging asubuhi na mchana.
Umesikia? Mpe maji ya kunywa. Sasa mimi nakwenda. Kuwa makini.
Maji matamu. Umeweka sukari? Yaani mimi
Kwani wewe vipi?
alikwama tu kidogo, haina shida. Haina shida. Si unajua miteremko hiyo nayo.
Kunywa basi.
Na nashukuru sana. Asante. Lakini naenda. Nashukuru. Na matatizo gani? Bahati kabisa nimepata, babake kaondoka kaachiwa nyumba mwenyewe. Ningepata hata bahati ningemwambia labda nakupenda, angeniambia na mimi nishakupendaga kitambo. Alishindwa tu kuniambia labda. Ningekaa kwenye makochi tungezungumza. Mimi bwana, sijui nipigwe makofi, yani sijui kichwa mbovu hii, kichwa imevurugwa. Ah! Bahati gani zitokee duniani hapa ndo nielewe kama mie. Nakwambia sio mzito.
Dela lake.
Dela lake.
Ananitelekeza. Ngoka.
Asalamu alaykum bwana.
Waalaikum salaam. Ewa Ngoka njoo.
Poa.
Njoo wewe, njoo.
Hey, ex wetu.
Piga.
So kumbe ex.
Oya vipi bwana?
Poa.
Mbona kwa na mawazo kama umebeba dunia? Why problem my friend? Eh? Vipi mbona umekaa hapa peke yako why?
Napunga upepo tu. Unajua kichwa kikiwa na vibration.
Wewe kumbe punga.
Hawa ndio wavivu wa kununua tena.
Wanavizia miembe.
Naumwa sana.
Ah, hamna.
Si unajua watu wa bara. Ukimwona mtu yote mweupe ujue katokea Singida Arusha Wachaga.
Eh.
Wewe mbongo umezaliwa Bongo toka lini mtu akawa mweupe?
Bora mimba.
Eh. Na misukosuko ya minara lazima uwe mweusi. Oya baba, vipi babangu?
Nitawaambia lakini mwambieni dada atangulie kidogo, mambo ya kiume.
Atangulia aende wapi na wakati ili goma letu na wewe.
Atangulie wewe waje wa. Eh.
Ili si goma letu demu letu ili.
Kama goma la Kizalamu hilo tokomile.
Eh.
Tunalidunda.
Si unaona dela lake la chui chui. Watu wanapita kwa wanasema, jamani mmekodi chui, tukasema inawahusu.
Eh, hamna huyo Laivani.
Sogea pale, sogea hapo. Nisogeze kidogo.
Mambo ya kiume haya tuzungumze.
Ila mimi na shida, na shida.
Nipishe kushoto nipishe kulia. Yaani yenyewe anaongea.
Hiyo Singida Dodoma hiyo.
Yaani mambo yenyewe, yaani mambo yanaongea.
Mambo yenyewe tu, mambo yenyewe yanakuita.
Jamani, yaani yule dada hatumzoi yetu yule dada.
Haki ya Mungu.
Basi pole.
Tuambie baba wewe.
Sijui nianzie wapi kuwaambia.
Naanzia hapo hapo ulipokuwepo eh.
Anzia hapo hapo unapofikiria wewe. Ah, wewe vipi?
Yaani natafakari, yani kuna mwanamke nampenda, yaani namuelewa sana kinyama nyama.
Unamuelewa wewe mwanamke?
Yaani nampenda, yaani sasa shida sasa, yaani kufika nimwambie I love you, nakupenda, I love you so much, I miss you. Can you please?
Jamani.
We Bosha.
Bye.
Kuna jando la polini na jando la hospitali. Hili jando la hospitali.
Haki ya Mungu.
Sasa unachosita kumwambia nini?
Yaani anavaa bodo anashinda kutoboa. Mungu tuweke sisi maisha maishani amina.
Na asiwatume mitume yake ikarudi, sisi tukaondoka.
Kwa hiyo wewe ndio unashindwa hilo.
Yaani hapo ni sijui inakuwa kwa sijui gani, yaani nashindwa kabisa yani kumwambia, yani mimi nikamkaribia kabisa nataka nimshike hivi. Tunaweza tukasalimiana mambo. Ila I love you. Ndo shida. Yaani nimeshindwa.
Wewe sio wanaume wenzio kusema I love you unaweza.
Nitakushangaza hapo sasa.
Sasa jinsi wanaume wenzangu nyie
Sasa ngoja, wewe katika sensa hujaambiwa kama unajua kutongoza, una akili timamu.
Yeah. Oza. Una jiko.
hilo la kutongoza alipo, serikali haitambui hilo.
Wanaulizaje maswali?
We, maswali hapo, una jiko, una simu kubwa, una simu ya tochi.
Unaulizwa una simu ndogo, wewe uulizwi una simu ndogo.
Tena wakifika kwenye tochi wanakaga paka chini na tablet yao.
Una kiswaswadu anakuambia.
Una kiswaswadu.
Na kwa siku unaweza kutembea na mademu wangapi? Hujaulizwa.
Hujaambiwa?
Sasa
Unacho.
nani?
Una mimba?
Ah, sasa huko unatokana.
Kumbe mwanaume.
Sasa nikwambie kitu, sikiliza. Mimi na Bwana Ngoka sema professional.
Sana.
Dunia hapa.
Kazi ndogo.
Umeelewa? Cha kufanya sikiliza, hata kama uelewi sasa, mimi ndio nakwambia sasa. Ukimzungumzia unani Diamond, umeona? Na Zuchu. Sijui umeelewa? Sisi ndo tumewakuadia wale.
Yule Alikiba na Mkenya.
Ni huyo.
Kazi yetu.
Sijui umeelewa? Kwa hiyo hilo swala ili hapo wewe lisikupe shida. Wewe unamtaka demu gani? Kama vipi ule pale ule?
Yule pale
Tukuletee chuchui.
Demu wetu Chuchui.
Chui.
Chui wake. Angalia angalia
Laivani.
tulieni sasa, huyu
angalia kimapozi. Siku hizi anaelewa.
tulieni sasa. Nyie mmekuja mnisaidia au kuning'onga tu?
Sasa tukuitie demu ule pale.
Si wataka demu?
Huyo mimi sitaki. Mimi kuna demu namuelewa vizuri. Yaani yule beautiful material.
Wewe una shilingi ngapi hapa?
Na kwanza demu gani?
Pale getini pale, ile geti pale, hiyo ni kuzunguka hiyo nyumba hapo.
Anasema demu wake Mkiuba.
Mtoto wa Mkiuba yule.
Ndio demu wake.
Mwanae Mkiuba si ndio yule? Si aliachika juzi kwa ajili ya mikojo.
Nakwambia yule mama kakojoa, yani kaozeshwa asubuhi, kakojoa limekuwa kama bali kwenye godoro. Pwa, jioni kaachika.
Kwa hiyo ndio unamtaka yule.
Yaani ndio unataka yule upate shida.
Yule mgeni mgeni na hapa yule alikuwa anasoma.
So mgeni kaachika juzi babu we shosti. Kumbe mwanaume.
Kaachika. Wewe kama unamtaka yule, watu wanasema kipenda choroo.
Ula nyama mbichi.
Sio kula nyama mbichi, hata kutafuna miwa pia inapendeza. Sikiliza, mimi namuita yule dada anaenda, anamuita, mnakaa mnaongea fresh.
Unaongea pesi mbele yetu.
Umeelewa? Mbele yetu.
Hapo sisi wenyewe tunatia madawa.
Wewe sikia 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 sasa.
Nini? Kumbe naye wewe kibwambwa.
Sasa unamwambia yule dada nini sasa?
Au umechoma sindano za China?
Yule dada anustaki.
Sasa yule ndo shoga yake anaenda anamuita.
We, yule
Shuka yake ajue kama mimi nimeshindwa kumwambia.
Yaani yule anamuita, unaongea naye wewe.
hatutangazi kama wewe unamuita.
Anamuita, yeye kazi yake kumuita tu.
Muita tu.
Sawa?
Wewe unatongoza, unamwaga dawa, unamwaga dawa.
Unaongea wewe, tunakuachia wewe tu mnaongea.
Unaachia porojo, unaachia porojo, unaachia porojo.
Yaani mtu mbili, yaani mimi nakwambiaje, nyie mtu mbili, yaani mtu mbili mimi nakwambia, sawa?
Yaani kama boxer. Ukipigwa rudisha.
Nakwambia kama Mandonga na nani na Kaoneke wawili tu, mtu mbili tu, watatu refa.
Na kaoneke. Mtu mbili. Refa.
Sawa?
Na ukishindwa mpige refa.
Umenielewa? Tumuite sasa.
Refa sasa nani atakuwa
Nini unaogopa nini?
Umeogopa nini?
Acha mbambamba wewe.
Hapo anaita umbambamba huyo.
unaharibu pale sasa. Ukimwita yule mwanamke sasa,
Basi nikamwambie kwa hiyo aende akamuite au inakuwaje? Wewe unatakaje?
basi mwambie akamuite, ila sasa usimwambie kama mimi nimeshindwa kumwambia.
Haya basi haina shida. Chui chui. Unaona una mbwanda mbwanda, usio na mbambamba bwana. Sisi mjini
Baby, kumbe huyo shoga yetu. Nizaya baby.
Ongea ongea pole pole basi.
Njoo hapa.
Sasa nikuonyeshe sisi.
Kama tunaweza.
Sikiliza sasa. Tulia sasa, nikuonyeshe kama sisi wenzako mjini hapa kitambo, hapo mademu yani kama ni wanetu.
Hapo tunatembea na magari sio ya kwetu.
Nataka nikwambie kitu hapa, kuna mchongo hapa. Mchongo unamuona huyo hapo? Huyo nani huyo? Kilaza huyo. Unaelewa? Unaona? Mshamba huyo. Ana matatizo yake, ametoka jela muda mrefu, amefungwa miaka 10. Kwa sasa alipokuja uraiani kwa anauaji.
Wapi?
Uaji. Kwa hiyo sasa niache wewe, usishike, utakumata. Chenge, niache. Sasa huyo hapo. Unaona? Sasa ni nani yule shoga yako yule? Ni shoga yako yule mtoto wa YouTube aloachika juzi juzi kati hapo kwa ajili ya pojo. Nani yule anaitwa nani bwana? Nani yule? Nani yule? Nani yule anaitwa? Sikujua. Sikujua. Ndio aloachika kwa ajili ya pojo. Si unajua hapa mjini?
Niambie, naenda kumuita tu rafiki yangu hapa mwana
Mjini hapa tumekuja na basi, tunataka turudi na basi, hatutaki kurudi na treni.
Na mbona unataka
Wewe utashindwa kuelewa.
troli wewe vipi wewe?
Wewe kamuite.
Treni inachelewa siku 3.
Wewe kamuite.
hasa hivi.
Kuna mchongo, wewe kamuite. Au si wewe sasa zuri leo. Unaona wenzako tunawashikashika, tuna nani?
Nini?
Ndio hivyo ilivyo.
Hapo mwisho tunamuulizia tunaishia kwenye masturbation.
Mjini hapa.
Labda ningelewa, yaani
Sio mademu zetu wale, sisi tunashikashika tu.
Shauri yako. Weka hivyo hivyo, mdomo mzito utapiga mikono mingi chooni.
labda
Utapiga mikono mingi na sabuni zitaisha.
Oho.
Kumbe ndio maana si kuongopa, yaani pale kuongea sisi tunashindwa.
Oya wanakuja sasa, sio tena mbambamba tena. Kaa ongea, kuwa stable.
Tulia.
Umesikia? Yaani kaa kama Masamia anahutubia.
Mpige kwa KO.
yaani mimi kumuita tu ndo unashindwa.
Wanakuja.
Wanakuja. Kelele.
Sasa umemleta sasa hivi, si ungemleta baadaye.
Sasa
Salama. Njoo sasa, nyanyuka, njoo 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 samahani.
Sasa hivi
Njoo njoo bwana.
hapa hapa.
wapi?
Hapa atajisikia na nini noma. Njoo bwana hapa.
Wapi?
Huu dalali wa vyumba na usafishaji wa choo. Kwa hiyo njoo, kuna kitu nataka kukwambia. Njoo basi.
Ungemwita kesho.
Au inaitwaje migration?
Njoo, kuna kitu nataka kukwambia kwa hadithi. Njoeni.
Wewe shule nenda usikatae mwito.
Sale sale maua. Kuchagua. Mmependezaje, mmedamshije?
Bwana, hebu acha msiala.
Wote weupe, mkimtoa mzee, mkimtoa mtoto albino inahusu.
Manara.
Oya, sitaki mbambamba.
Mbona sikuelewi?
Sikia basi, njoo mara moja.
Nini?
Hii unataka msaada? Jamani kama tunataka.
Siku nyingine, leo siko vizuri leo.
Hii
Wewe vipi bwana, wewe changamka bwana.
upo vizuri wewe unataka pedi? Ongea huko.
Njoo.
Mama. Dada mama. Kwema wazima nyumbani.
Wazima.
Baba jambo.
Sasa babangu angeumwa mimi ungeniona hapa.
Leo mmeshapika.
Sasa sisi tunashindana na njaa.
Mboga gani labda?
Kwani wewe mbona sikuelewi?
Nani yani tu yani mimi tu yani.
Yaani wewe umefanyaje? Basi nyosha maelezo.
Sivunje vijiti bwanangu, sivunje vijiti, kamua kamua kamua.
Wewe! Wewe acha kama Simba lete mzungu wewe. Piga taki. Watu utatushinda.
Hivi kwa mzee fulani hivi, mzee fulani hivi ana mvi nilikuwa naulizia.
Sasa wewe mzee mimi ananihusu nini lakini mbona sikuelewi?
Na nani tu yani nataka niende yani namuulizia. Na mazungumzo naye.
Hii leo kazi.
Na mazungumzo naye.
Wewe mjini umekuja na basi, umekuja na treni.
Wewe Shakila, njoo kwanza.
Hamna, sasa naongea na wewe kwanza.
Kwani wewe alikwambia kama huyu ana shida na huyo si huyo mbaba, si mbaba gani?
No.
Kwa hiyo wewe shida yako nini?
No.
Labda wewe shida yako kitu gani?
Simwambie katipatamu.
Umempeje?
Katipatamu. Sema hivyo.
Katipata. Katipata.
Unasema vile vile.
Anijibu.
Neno usitoe kavukavu lizungurushe. Umesema katika tamu. Demu gani utakubali?
Ka.
Nione.
Yaani
Kwani wewe kabila gani?
mimi nyumbani huko huko.
Unaonekana ni mpoli poli. Yaani wewe mtu wa shamba hata sikuelewi.
Dada sasa huko nako siko.
Sasa siku
Yaani tu ujue, yani wewe yani wewe yani. Wewe yani wewe.
Kuna nini?
kwa ulikuwa na shida gani labda?
Baba, dakika 87 hiyo bado dakika 3 mpira uishe.
Labda. Lakini
Jitahidi.
Na
wanaondoka.
Yule mtu wenu mimi kanishinda.
ndio sawa sawa.
Sija alikutumeni mje, yaani sijamuelewa.
Sasa.
Hana hata anachosikia.
Hatujajua hata sisi.
Hata si hatuja
Ah, muda wa mzungu sio muda wako. Muda ni wa mzungu.
sheme
Tusamehe. Baba yako yupo mkuu eh? Tutakuja kutoa.
Baadaye basi. Usiku mwema.
hata sisi tunasikitika tumpoteza muda wetu.
Sasa wewe umefanya nini?
Wewe.
Umefanya nini mwanangu? Umefanya nini sasa?
Ni wapi bwana pale wewe?
Umefanya nini sasa hapo?
Ni siku yani leo siko vizuri.
Uko vizuri wewe?
Upo vizuri?
Upo kwenye siku?
Mmeniforce force leo ni yani tu leo.
Upo kwenye siku zako?
Ataenda kunichamba kumuita vizuri.
We vipi mwanangu? Kumbe wenye vichogo, kumbe nikasema mtu asipokuwa na kichogo kumbe taira, kumbe muda kwa na chogo unakuwa dumu.
Wewe hujaona TV ya Chogo inaharibika haraka na nyaya hazionekani.
Labda. Au sasa amenitukana.
Ndio haya.
Oya wewe. Sisi usitume tena vitu vingine. Sepa, ondoka na sisi. Na urafiki hatunenda bwana wewe.
Kesho
We vipi bwana?
Wewe
Kesho imefanya nini?
kesho.
hatuongee na watu wametoka Matombo bwana, wewe nenda bwana.
Jinga nini? We nenda bwana.